Hivi imekuwaje kuwaje? Mungu akaniambia jambo moja. Akaniambia watu wengi sana wakitendewa jambo wanabaki kumtazama kunguru aliyewaletea mkate, hawatafuti kumwangalia aliyesababisha kunguru akaleta mkate. Nikizungumza hivi lugha ya Biblia mnaelewa?
Amina.
Akaniambia kuna wengine bado watabaki kwenye laana kubwa, wala mimi sitatembea nao kwa sababu wanamwangalia kunguru. Elia hakuletewa tena chakula na kunguru tena, hakuletewa. Aliletewa mara moja tu. Inatufundisha nini? Hatupasi tumtazame kunguru, tumtazame aliyemsababisha kunguru alete chakula. Aliyesababisha kunguru alete chakula ni Mungu, maana alijua njaa ya mtumishi wake. Kuna watu wanaweza kufanikiwa kuanza kuwa watumwa kwa ajili ya watu waliowapa chakula cha siku pasipo kumwangalia Mungu aliyewatumia wale watu kupata chakula kwa siku. Ni maneno mazito kidogo. Na ndio maana sasa watu wanabaki na vitu vile vidogo vidogo, maana wanaanza kuviangalia, wanaanza kuangalia yule aliyewaletea. Yesu akasema, msikitendee kazi chakula cha mwili, kipo chakula cha roho. Alafu Yesu anasema si Musa aliyewapa ile mana baba zenu, si Musa. Yesu anasema, tufuatilie hizo story ukiangalia katika Yohana 6, Yesu anasema sio Musa aliyewapa kile chakula, sio Musa, bali aliyeishusha mana mlivyokuwa jangwani, sio Musa, ni Baba yangu huyo ambaye siku watu walivyoniambia wana njaa, nikainua macho juu nikasema, Baba nakushukuru utupae chakula.
Hallelujah.
Mikate ikawa mingi, ikapatikana mikate 5 na samaki 2. Haingiliki akilini wanadamu, mnabaki na mikate na samaki. Maelfu ya watu wanawezaje kula samaki 2 wakashiba na mikate? Yesu anasema msihangaikie hivyo vyakula vya muda, mtafuteni yule ambaye alishusha kwanza chakula, alafu akakifanya kile chakula kidogo watu washibe.